Vipi unaweza kujilinda dhidi ya ukatili kwa njia ya mtandao? Njia ya kwanza, we mwenyewe kutotoa access, kutopiga zile picha ambazo haziendi na maadili na kuzibakisha tu kwenye, hata kile kitendo cha kubadilisha kwenye simu yako, kwa sababu simu yako leo unaweza kuwa nayo, lakini kesho anaweza akakamata mtu mwingine hiyo, na humjui yule anayeshika ile simu yako anaweza akachukua hatua gani, kwa sababu ishu za kimtandao muda mchache sana mtu anaweza akahamisha data zako kuzipeleka sehemu nyingine. Lakini cha pili kwamba ni kuachana na ndio utamaduni kusema kwamba zile privacy zako kuzipelekea kwenye social media, kwa mfano hizo Facebook, Instagram, TikTok. Hiyo kwa kweli inaweza kukuletea madhara na mwisho wake ukaona kwamba ukatili ukatokea. Lakini chengine kuachana na tamaa kwamba mtu ambaye humjui mmekutana tu kwenye social media, sasa nakwambia fanya hivi, fanya hivi, tutumie picha hii, piga picha hii, tunakutaka ukae hivi, ukae hivi, wewe unakimbilia kwa kushawishiwa au kwa tamaa labda wasichana labda kwa kutaka tamaa ya kutaka fedha, kwa kutaka tamaa ya kutaka utajiri, kipato cha haraka, kwa tamaa labda kutaka kuolewa. Sasa hilo swala kwa kweli, mtu akakwambia kitendo cha kuambia kwamba nitumie hivi, fanya hivi na hivi kwenye social media, huyo kwa kweli epukana naye, huyo si mtu mwema, huyo ni mtu mbaya. Lakini chengine ni kwamba kuzingatia sheria. Wanaofanya haya yote kwamba sisi nasema kwamba matumizi ya mitandao, simu nini, yanatakiwa kwa yaanzane na umri wa kuanzia miaka 18 kwenda juu. Yaani mtu ndo anaweza kumiliki zile devices na kuweza kutumia. Kwa hiyo kwa umri wa miaka 18 tunaamini kwamba huyo tayari, pamoja na kwamba katika hali ya kawaida unaweza ukawa kama ni mtoto, lakini sheria inamchukulia huyu mtu au inamuona huyu mtu kuwa ni mtu mzima. Kwa hivyo na kitendo cha kusema kwamba wewe unafanya vitendo kama hivi, unajipiga picha, unafanya hivi hivi na vile, alafu unabakisha tu, kitendo cha kubakisha tu kwamba hilo ni kosa, lakini likisambaa hilo ni kosa jingine. Kwa hivyo sasa kitu kinachofanyika nini kwa upande wa polisi ni kufanya upelelezi na uchunguzi. Ukibainika wewe kama hayo mambo yametokana na wewe, wewe ndio msababishi, kwa hivyo inakuwa ni tatizo. Kwa hivyo hilo lazima tuwe tunauelewa nalo. Lakini chengine ile faraha kulingana na ya kwamba kila mmoja na yupo faraha, ana uhuru, lakini lazima tuzingatie uhuru wako unakuwaje. Uhuru hautakiwi kwamba uwe huru moja kwa moja. Lazima uzingatie mazingira au mipaka yako ya uhuru. Uhuru wako usiingilie, usi conflict na sheria. Lakini chengine kwamba tunatakiwa tubadilike hapa kitabia kwa wale ambao wana mambo haya, kwa sababu haya mambo wewe ukasema tu kwamba haya mbona watu wa Ulaya wanafanya, sisi wa Afrika huku sisi tuna tamaduni zetu na silka zetu, huwezi ukazinganisha za Ulaya na za hapa Zanzibar. Kuna baadhi ya vitendo ambavyo vinafanyika Ulaya, lakini hapa vitendo hivyo vikawa vina utofauti. Kwa hivyo huwezi ukalinganisha. Kule kani si kosa, lakini ukalifanya huku kitendo kile kile hapa, kwa kweli unachukuliwa hatua na unaweza ukapelekwa mahakamani.